Hali gani wapenzi watazamaji wa Kajos TV, langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Leo hii tumekuja tena na mwana urembo, dada mrembo ambaye umemwona kwenye jicho la Kajos TV. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Kajos TV, usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata updates zetu. Dada, sasa hizi unaendeleaje?
Salama. Niko poa.
Mbona unapoa sana?
Ni kama wamenimwagia maji.
Mwagia maji wakati sio kawaida yako.
Yaani nimeshangaa kwa leo.
Hayo ni ya ndani, hatuwezi tukayaingilia kivile.
Kama tu.
Ni ya kwako hiyo. Leo tupo saluni kwako, tuko nyumbani kwako, au ujio wetu haujaupenda?
Amna, nimefurahi kuwaona pia.
Juzi kati tulikuwa hapa na tulikuwa tunakutarget wewe, ila hatukukupata. Tukakuta wafanyakazi wako na wanafunzi wako, tukapiga nao mastori mengi, lakini tungependa kufahamiana kwa majina. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Orlando Anipa.
Orlando Anipa. Kwa nini Orlando?
Kwa sababu ya Orlando.
Kwa hiyo kuna mtu anaitwa Orlando kwenye familia yenu?
Amna.
Hamna?
Amna.
Sasa kwa hiyo umebatizwa jina Orlando.
Nimebatizwa hivyo hivyo.
Basi wapenzi watazamaji wa Kajos TV wangependa kulifahamu kwa utafsiri wa Kiswahili, Orlando ni nini mkiswahili?
Orlando kwanza ni jina la Kifaransa ambalo linamaanisha kwamba ni kitu ambacho kipo cha juu.
Kile cha juu, yani wewe sio bei ya chini.
Bei ya juu, sikuwa hata rejareja.
Ndio maana hata ofisi yako ni ya juu.
Ya, ni bei ya jumla.
Hongera sana. Lakini pia tungependa kuelewa lini ulianza kazi ya urembo?
Ya, kazi ya urembo nilianza tangu mwaka juzi. Mwaka juzi.
Mwaka juzi. Kitambo kidogo.
Ya, ni muda.
Na umeimprove aje kwenye hii kazi yako ya urembo?
Ya, nimeimprove katika hali ya kujituma.
Na katika vitu ambavyo unavifahamu, ambavyo unavijua zaidi, ni vitu vipi ambavyo wewe kama Orlando ukiamuka vup nitengeneze hivi chap kwa haraka unapiga na unaenda na sifa zinaenda kabisa huko mitaani?
Mfano kusuka yebo, yani nikiamka kabisa kwenye pambazuko lile asubuhi nikimsuka mtu. Yani kabisa ambaye amemuona na kuwa amekubali kabisa. No trace hapo nanyoosha, sina mpinzani.
Kwanza hongera, maana jina lako limekimbia, limeenda viral sana kwa wasusi wa hapa nyumbani na wewe upo miongoni. Hongera.
Asante.
Ni vitu gani ambavyo unavihitaji lakini inafika hatua huvipati na hivyo ni muhimu kwa wateja wako, ni vipi?
Ya, kuna vitu baadhi ambavyo navihitaji, unakuta mteja anakihitaji kwa haraka. Mfano kipindi cha nyuma tulikuwa naweka kucha lakini kulitokea changamoto. Kwa sasa wateja wetu wakija kuweka kucha unakuta tunahangaika na mteja hapati hiyo huduma kwa haraka zaidi. Na kipindi cha nyuma pia tulikuwa na umwekea mteja wetu stima kwenye nywele, lakini generator yetu ambayo tulikuwa naitumia ilipata panchi na hadi sasa hiyo huduma haipatikani kwa haraka hapa saluni kwetu. Lakini huduma zingine zipo.
Tungependa kuelewa saluni hii imefunguliwa lini?
Saluni hii ilifunguliwa mwezi wa 9 mwaka jana.
Na umesema kazi hii umejua mwaka juzi. Je, mwaka jana ndo umefungua saluni hii? Huko nyuma ulikuwa unafanya kazi kwenye mazingira gani?
Ya huko nyuma nilikuwa nafanya kazi za kusuka binafsi. Nikipata tenda naenda kumsukia mteja kwake. Hivyo yani kama vile nilikuwa nafanya delivery, mteja akinipigia namfuata. Au yeye na mkola anakuja nyumbani kwangu namsukia hapo.
Kati ya hiyo kazi yako na hiyo kazi ya nyuma ya delivery ambayo ulikuwa unafanya nyuma na hii kazi ambayo ipo hapo ofisini, ni ya wapi ambayo unaona ilikuwa inalipa ama ya wapi ambayo inalipa kati ya hiyo delivery na hii ya hapo ofisini?
Ya ofisini inalipa zaidi ya delivery kwa sababu Yule ambaye anakuwa amekukolo kwamba mfuate nyumbani anaweza kukufuata ndio, lakini hii inalipa kwa sababu ukiwa kwenye mazingira yale yale kuna yule wa kupaka dawa unapata ile buku, lakini ukienda kumsukia mtu kule siku hiyo unakuwa hukupata ile buku ya dawa ama ya kupaka mtu anja. Kwa hiyo hapa saluni moja kwa moja inalipa, maana hata hapo hapo utauza na rasta, utafanya vitu vingine.
Na kwenye hiyo kazi yako ya delivery, maana watu wengi huwaga wana changamoto ya hizo kazi. Wewe kama wewe uko nyuma ulipataga changamoto gani na ukaona da hii kazi kweli haina hata heshima?
Ya, changamoto zilikuwa kama vile mteja anadai tena ulale kwake, kama vile anakuchukulia huko mtu wa simple hivyo.
Lakini hapo ofisini heshima ipo.
Ya, heshima ipo.
Ndio maana mtu kwake
tuna kwao.
Hongera sana. Lakini pia hapa tulikuta wa binti ambao ni wafanyakazi, lakini kwa lugha nyingine pia ni watu ambao unawafunza kazi. Hao mabinti ilikuwaje hadi ukakubali kufanya nao kazi?
Ya, ilikuwa ni kwamba kipindi nafungua saluni yangu kuna mdada ambaye nilikuwa namfahamu anaitwa Neema. Nilikuwa najua ubora wake wa kazi pia. Nikaenda nikaonana naye, nikaongea naye, tukakubaliana masuala ya kazi, na akaja akaanza kazi na nikaona kazi yake kweli ni nzuri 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 mno. Hapa pia nadhani labda mmekuta kuna wengine ambao tunawafundisha, kuna wanafunzi na wao walikuja kutuona baada ya kuona ubora wa kazi zetu, kwa nao wao wakawa wametufuata, wakawa wametafuta namba zetu, wakafika hapa saluni tukaongea nao. Ya, mishe zikakamilika tu hadi hivi wanajifunza.
Na kwa hawa wanafunzi wako kuna vitu gani ambavyo umeona ni tofauti na wanafunzi ambao ulikuwa nao huko nyuma?
Ya, hawa sasa naona ni wanafunzi ambao wako tofauti sana, maana wanajituma tofauti na wale wa nyuma. Wale wa nyuma ilikuwa ni yani kuburuzana, ni kama vile unamforce mtu wakati yeye ndo anataka elimu, lakini hawa sasa wanajituma kabisa na wako sharp.
Na ni changamoto gani ambayo huwa inatokea kwao wao wakati mfano wewe unaweza ukawa uko hapa na yule mdada ambaye umesema Neema naye fundi hayupo, ukajikuta pako hawa wanafunzi wako na wateja wakawa ni wengi. Ni changamoto gani ambayo unaikuta kwao wao wakikuwa kwenye umati wa watu wengi? Kipi ambao wanakikosa ili kufanya kazi vizuri?
Ya, wanakosa mwelekezaji. Mfano naweza kuwa kweli nipo kwenye kazi nafanya kazi afu wateja ni wengi, mimi kusema kwamba niwaelekeze wote wawili au watatu wote kwa pamoja inakuwa ni shida, lakini yeye Neema akiwa yupo na mimi nikiwa nipo, kazi inakuwa ipo kwa urahisi.
Kuna kipindi mfanyakazi huwaga apendi, yupo na mteja anamtengeneza mteja, alafu wewe mwalimu kamwambia kwa sauti, afu mteja akielewa kwamba kumbe huyu ni bado angali mwanafunzi. Kuna wale wanafunzi huwaga hawapendi hivyo. Sasa wewe kama wewe ambao ni mzoefu na ukaona mwanafunzi wako amefanya kazi lakini akaenda kinyume, yani akaenda vibaya, yani akamtengeneza vibaya, wakati kuna uwezekano wa wewe kumfundisha, kumwelekeza aende vizuri, wewe unatumia ubunifu gani ili yule mteja asijue kwamba huyu anayenitengeneza hapa ni mwanafunzi? Unachukua ubunifu gani ili hawa watu wako ndani wasikuelewa?
Ya, mimi labda naweza nikamtoa nje, nikamwambia njoo kwanza nikusimulie kitu kidogo, tukapiga story mbili tatu, nikawa nimemwambia huko, au nikatumia hata lugha nyingine tu ambayo mteja hatatuelewa. Kwa kuna lugha ambayo mtu unaweza kutumia ili mtu asikuelewe kwamba unamaanisha nini ama unataka kufanya nini, lakini na kazi ikaendelea.
Ni wateja gani ambao haupendi au wakikuja saluni kwako unakereka sana? Ni aina ya wateja gani ambao wakifika saluni kwako unafanya kazi kwa sababu wewe unahitaji hela, lakini hutaki kabisa, unafanya ndio hivyo tu?
Ya, inatokana na wateja. Kuna mteja ambaye anaweza akaja, kumbe uliwahi kusikia sifa zake mbaya. Mfano unaweza kumpata mteja ambaye ulisikia kwamba ni mchawi, aliwahi kuchawika sehemu, alafu akaja aje kumsuka. Kwa hiyo unamsuka ni ile kama vile unamsuka na uoga uoga na mashaka mashaka fulani. Kwa hiyo unakuwa na mteja lakini kulingana na behavior zake ama namna ana, yani kulingana na sifa zake na yeye pia mtaani. Lakini sasa wewe inabidi umsuke kwa sababu ya hela, ila unakuwa na mashaka ndani yako.
Hivi unaweza ukamkumbuka mteja ambaye ulimtengeneza na akakuletea wateja wengi?
Ya, niliwahi kumsuka mmoja dada anaitwa Mode. Nilimsuka yebo. Ya, iliniletea wateja.
Saluni yetu hii naona imeendelea, lakini pia mmeitengeneza kwa aina yake. Lakini pia kuna vifaa ambavyo ni vigeni kwa mazingira yetu. Kuna dryer, kuna steaming, kuna vingine vitu ambavyo vipo. Lakini pia hapa kunaendelea biashara ambayo ni rasta na mawigi. Kama hii hapa naona inaandikwa Darling na New Viva. Hii hapa huaga mnanunua shingapi na utengenezaji wake uko vipi?
Ya, hii hapa inaitwa New Vivo ambayo tunaiuza kwa shilingi 15,000. Na tukikushonea hapo ni bei ya maelewano, tunaweza kushonea 8,000, 10,000. Ya.
Na kwenye hii hapa ni watu wa aina gani ambao wanaweza wakaishonelewa? Je, anaweza akawa ni mzazi, binti, mzee? Kwa uzoefu wako wangapi ambao ama wa rika gani huaga unawashonelea hii hapa?
Ya, hii hapa inaenda hata kwa mzazi, mabinti, wazee hamna, wazee hawezi kapendeza, ila mabinti na wazazi. Wale wadada wa kistasta, wale wanajipenda penda wale. Kwa ukimtengeneza kabisa vizuri hadi anajikubali mwenyewe.
Hii hapa inaitwa New Viva, inanunuliwa 15,000, lakini kwa kuweka ni maelewano. Njoo hapa saluni, nafikiri utaipata kwa bei nafuu. Lakini pia kuna nyingine hapa ambao inaitwa Mango. Hii mango nayo bei yake ni shilingi ngapi?
Hii mango bei yake 25.
Na kwa kuiweka na
Kuiweka tunakuwekea kwa 10,000.
10,000. Rika gani ambazo zinaenda sana ambao wanaweka hii mango?
Hii hapa ni wazazi pia na wale wadada ambao wanajipenda. Ila wakija wale mama ambao na wenyewe hawataki kuzeeka, maana kuna mama ambaye hataki awe bibi, ya naye anaweza kaja tukamshonea. Okay.
Okay, asante pia. Hii hapa inaitwa mango. Njoo saluni yetu hapa utaipata kwa bei nafuu. Lakini pia kuna watu ambao hadi sasa hivi wanashindwa kuelewa hii rasta ambayo ni maji moto. Ya, maji ya moto mimi sielewi na sijui. Sema ipo, lakini mimi nitasimama nitoe. Mimi nitatoa kabisa maji ya moto hapa. Maji ya moto hii hapa. Sasa tungependa watu waelewe hii maji ya moto na kuna nyingine rasta hapa. Hizi mbili zina tofauti gani? Kwa nini hii iwe maji ya moto na hii iwe rasta ya kawaida?
Ya, alafu ni kitu ambacho na sisi pia tulitakiwa kwanza tuwaulize watu wanaotengeneza. Ina maana hiyo wakisema maji ya moto ina maana itakuwa maji baridi. Kwa hii hapa ni maji moto kwa sababu ukiweka kwenye maji ambayo yamechemka kabisa huwa inajikunja.
Oh, huwa inajibana.
Ya.
Yaani inajibana kama mfano hivi.
Aha, inajibana hivi hivi, yani haina hata tofauti. Ukiwa umeifunga ukiwa umemsuka mteja alafu ukimaliza unafunga na uzi, unakuja unaweka kwenye maji ya moto.
Sasa utofauti wa hii ambayo tayari imeshajikunja na hii ambayo bado haijajikunja, ya wapi ambayo ina kazi kubwa kwako wewe na ni mtengenezaji?
Ambayo haijajikunja ndio ina kazi.
Yaani hii hapa wamekurahisishia.
Ndio.
Bei ya hii ni shilingi ngapi?
Bei ya 10,000.
10,000. Na huu maji ya moto?
Huyu hapa nanunua 3,000.
3,000. Wapenzi watazamaji wa Kajos TV, tunaendelea kupiga mastori na mdada mrembo huyu, lakini pia neno moja la mwisho kwa watazamaji wa Kajos TV.
Ya, wateja wetu tunawakaribisha sana sana sana. Pia tuwashukuru watu wa Kajos TV kwa ujio wenu na kwa upendo wenu kuja kutuona. Tunawakaribisha sana wateja wetu hapa saluni kwetu. Tunatoa huduma za kusuka nywele, yebo, no trace na mitindo mbalimbali. Tunanyosha nywele, tunaosha, tunaweka dawa.
Ya, pia kuna vikoba vikoba ambavyo tunaviuza jamani, kwa wadada wazuri wale wa kujipenda penda sana, tunauza vikoba vikoba.
Kwa hawa ambao ni wanafunzi, kwa maana nimepata wanafunzi ambao wameni DM na kutaka kukufahamu, wanakupataje na wanapita njia gani ili wakupate wewe? Tungependa utuweke wazi ili hawa watu ambao wanahitaji kukutafuta wakupate.
Ya, mimi kwanza saluni yetu kwanza inapatikana Bede, zone ya pili, cluster ya 16, plot ya 12. Ya, ukitaka tena kutupata unaweza kutupata kwenye namba zetu za simu 0765436876.
Naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Hii ni Cop to Me, jifunze kutoka kwangu. Inaitwa Kajos TV. Usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata update zetu. Tulikuwa saluni, kesho tutakuja sehemu nyingine. Usikose. Dada huyu atakuja kwa mambo mengine. Ana mambo mengi ambayo anatakiwa hayatoe ili wewe ujifunze. Chao.